Ehe.
Mbili ziwe kubwa.
Moja ndogo, mbili kubwa.
Hailinganishi ni wa kiume wa kike whichever, but moja ikuwe ndogo, mbili ikuwe kubwa, lakini zitoshane.
Ehe.
Tunapatana.
Nakupata.
Kinyonga moja I think ni 700 ukinunua kwa hizo, ukitafuta watu wa Umasai mostly wanaweza pata, ama kama huwezi pata unatuma hiyo pesa, mimi mwenyewe natafuta, unakuja unapata.
So wewe uko na vinyonga nikikutumia, so vinyonga tatu ni 2100.
2100.
Okay.
Yes, so hizo unafaa ukuje nazo.
Na sasa niulize, kinyonga nikinunua nitakuachia huko?
Hizo tutafanya nazo kazi, tutachoma hapa, ukiona mambo yao ziishe hivyo.
Sasa hapo shida ni hapo kwa kucha.
Ndio maana nakwambia ukue makinifu, utafute hiyo kucha ukuje nayo.
Hello my people, mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi, my gang gang, my bang bang, my fan fan, manze tuko pamoja. Yes, thank you so much. Na kama kawa kama dawa tunasemanga ukifika make sure you like the video, na kama ni mgeni subscribe and also don't forget to like a video. Ile makosa tu mnafanya ni kukosa kucomment. Comment maoni yako baada ya kumaliza shughuli zetu zimetuleta hapa hivi. Now guys, before I nifike kwa topic yangu ya chenye nataka kufanya sahi sahi sahi. Now today nilikuwa natembea pahali nikiwa tu kawaida kwa streets, niko tu natembea, yani maraundi tu, si eti nilikuwa na kuna main mission yenye nilikuwa nimeendea, hapana, nilikuwa tu kwa raundi zangu, raundi mwenda. So niko wakati naenda, so kulikuwa na ile nini, watu wa Kenya Power wanaunda stima, pahali fulani, wamepanda juu ya post. So kidogo kidogo wakapata ile nini, ile post imeandikwa ati mganga kutoka Kitui. Mganga kutoka Kitui. So walikatawalisha kabao wakatupa hapo chini. Walikasirika sana juu huyo mtu ameweka kwa post ya stima. Sijui hiyo mbao ndio inafanya stima ipotee ama nini. So waliitoa tu yani, sijui ni kama walikuwa na beef na huyo msee ama nini. Ni hasira tu, unaelewa? Ni mtu ameinterfere na kazi yao. Wakati anapata mbao imeandikwa mganga kutoka Kitui, ati natibu what tuseme anatibu mapenzi, kupoteza vitu, kupandishwa cheo kwa kazi. Now nikasema hii kitu inakuanga ukweli ama ni uongo? So nilichukua namba yenyewe, na baada ya kuchukua namba nataka kujua kama ni ukweli hawa watu wanafanya nini, ni ukweli ni waganga ama ni wakora. First of all, before tupige simu, to differentiate between mtu wa ukweli na mkora. Kitu wa kwanza, mkora atataka pesa kwanza, na pia mtu mwenye ako serious atataka pesa kwanza, nadhani hivyo. Sasa tutajuaje ni mkora? Juu wote lazima atake pesa. Juu yule atasema kutoka kule, maybe anataka kudeal na kitu, maybe anataka pesa fulani, nitoe deposit kwanza. Hata wakora anatishanga deposit, na hata mtu mzuri ataitisha deposit. So tutajua aje mkora? Tutajua aje mkora? Now, wacha tupige, mkora atajulikana. So guys, stay tuned, wacha tupige tuone kama huyu jamaa ni mkora ama ni mganga cha ukweli, kulingana na vile ameandika pale, mganga kutoka Kitui. So guys, thank you so much. Na road 8K subscribers, manze tuzidi kusubscribe, to like the video, and also don't forget to leave a comment na mshare na wenzake. So namba niko nayo hapo ready. So guys, shh, tulieni. Wanapenda kuitwa daktari, si waganga. Ukimuita mganga atakupiga, atakutusi. Ama nimuita professor. Hello.
Yes.
Habari yako?
Salama.
Yes, mimi naitwa Anthony.
Yeah.
Naitwa Anthony Mwaniki.
Yes.
Na nilikuwa na issue fulani. Niliona poster yako pahali.
Yes.
Na imeandikwa mganga kutoka Kitui.
Oh, wewe unatoka wapi kwanza?
Mimi niko side za nini? Nakuru.
Nakuru.
Yes.
Mashinani ama town?
Actually ni town town tu.
Okay, ulikuwa na shida gani?
Mimi kuna watu wananisumbua kwa kazi.
Yes.
Na ninaona wanataka kunifutisha kazi. Sasa nilikuwa nataka kupandishwa cheo. Nimeona pale unapandishana cheo kwa kazi.
Yeah, naweza fanya hivyo lakini naona uko na tamaa. Sijui shida yako ni uko na miaka ngapi?
Mimi niko na 36.
36.
Yes.
So unataka ukue hapo juu on top. Hiyo ndo naona inakusumbua.
Na tamaa imeingilia wapi kwa hii kazi? Mimi si nimekuja tu nataka niongeze cheo. Sijasema niko na tamaa.
Naongelelea kitu moyo wako inasema.
Umenisoma moyo inasema hivyo.
Kitu iko ndani ya moyo yako, kitu ile moyo wako inataka.
Ehe.
Yeah, na ndo naweza ona ni hiyo.
So hiyo tamaa ni tamaa. Moyo ni tamaa. Moyo yangu iko na tamaa.
Tunaweza categorize kwa hiyo kikundi.
Ehe.
Yeah.
So utanisaidiaje ili nipate cheo?
Kwanza kuna pesa unatakikana utume kwanza, ndo before hata tuongelee mambo ya kazi ama tunapatana.
Ehe. Oh, inafaa nitume pesa
Unafaa utume 3000 shillings kwa hiyo namba tu yenye umepiga.
3000.
Yeah, ndo tunaanza hiyo kazi yako.
So hiyo 3000 ni deposit ama ni full payment?
Ni deposit. Hiyo ni deposit, alafu itatakikana ukuje mpaka kwa shrine mahali niko.
So uko shrine iko wapi?
Pole pole tu nitakueleza.
So wewe huwezi kuja huku mahali niko?
Mimi siwezi kuja mahali uko. Wewe ndo unakuja mahali niko, then kuna vitu kadhaa unafaa ukuje nazo.
Ni kama nini?
Kwanza inatakikana utafute huyo director wako, si yuko?
Director wangu?
Yeah, mkubwa wa kampuni yako yuko.
Yes. Yes.
Kwanza inatakikana ukuje na kucha yake, enda utafute mahali amekata makucha.
Nitafute mahali ya makata makucha.
Ubebe kucha yake ukuje nayo,
Ehe.
alafu utafute manyoya ya kuku. Kuna hii kuku inakuanga mfupi kabisa,
Ehe.
tafuta manyoya yake, manyoya ya nyuma.
Manyoya ya nyuma ya kuku.
Hiyo manyoya inakuwa inamea kwa nyuma yake ile, jiko, unanielewa?
Eh. Nakupata.
Kuku fulani mfupi hivi,
Ehe.
alafu inatakikana ubebe kinyonga tatu,
Kijogo tatu.
tunapatana.
Yes.
Moja iwe ndogo, mbili ziwe kubwa.
Ehe. Moja ndogo mbili kubwa.
Hailinganishi ni wa kiume wa kike whichever, but moja ikuwe ndogo, mbili ikuwe kubwa, lakini zitoshane.
Ehe.
Tunapatana.
Nakupata.
Kinyonga moja I think ni 700 ukinunua kwa hizo, ukitafuta watu wa Umasai mostly wanaweza pata, ama kama huwezi pata unatuma hiyo pesa, mimi mwenyewe natafuta, unakuja unapata.
So wewe uko na vinyonga nikikutumia, so vinyonga tatu ni 2100.
2100.
Okay.
Yes, so hizo unafaa ukuje nazo.
Na sasa niulize, kinyonga nikinunua nitakuachia huko?
Hizo tutafanya nazo kazi, tutachoma hapa, ukiona mambo yao ziishe hivyo.
Mhm. Sasa hapo shida ni hapo kwa kucha.
Ndio maana nakwambia ukuwe makinifu, utafute hiyo kucha ukuje nayo.
Na kama nakatianga kucha kwa nyumba.
Sasa hapo itabidi utafute penye utaipata, manake hiyo inatakikana ndo nifanye hiyo kazi.
We.
Alafu baada ya hapo kuna maji fulani nitakupea
Ehe. Maji.
maji.
Ehe.
Hiyo maji unahakikisha umepea msichana wa miaka 21 akunywe, na huyo msichana akuwe virgin.
Yes. Ehe. Ati msichana akunywa na akuwe virgin.
Huyo msichana akuwe virgin 21 years, akuwe msichana mwenye hajawahi shiriki vitendo za uchumba ama ucheza ya akunywe hiyo maji.
Ehe. Yes. Ehe.
Na ukikuja unafaa unatoka kwa nyumba yako saa 5 usiku,
Ehe.
ndo utoke kwa nyumba kama hakuna mtu yeyote anakuona.
Yes.
Ukitoka kwa nyumba mpaka kwa stage usitumie gari.
Ehe.
Ukifika hapo kwa stage Ndo upande gari, na ukishapanda gari usiongeleshe mtu yeyote ukikuja.
Yes.
Hata kwa gari wakiitisha pesa, we lipa pesa na ukuje. So unajua mahali unaenda, usiongeleshe mtu yeyote.
Yes. Ehe. Okay.
Alafu naona kuna party fulani mumepanga, sijui ni siku ya Januari 14 sijui, lakini naona Februari, naona kuna party mmepanga,
Tumepanga party. Mimi sijui, maybe wewe umeona lakini mimi sijui.
kuna party imepangwa, unanipata?
Nani amepanga sasa?
Kwa kampuni tu utakuja kusikia ikifika hapo Februari.
Ehe.
Hiyo party kutakuwa na cake.
Ehe.
Hakikisha huyo madamu mwenye ako mbele yako mahali unataka kuchukua hiyo cheo asionje hiyo cake mbele yako.
Ehe. Okay. Ehe.
Yeah.
Sasa nitahakikisha aje jamani? Nitahakikisha aje?
Utakuwepo hapo. Hiyo ndo sasa inaitwa, hiyo ndo kitu inafaa ufanye, unafaa ujitume ufanye ndo upate ile kitu unataka.
Okay.
Huyo mama mwenye unataka hapo mahali yako, hakikisha asikule hiyo cake mbele yake, na bosi wako kuna uwezekano atampea mbele yako.
Ehe. Okay, date 14.
Sasa wewe hakikisha asikule hiyo cake mbele yako. Akikula hiyo cake mbele yako, tena shughuli itakuwa ngumu.
Na sasa si hiyo ni umesema wewe ni daktari unasaidia. Sasa si hiyo shughuli inakuwa ngumu kwa sababu nitaforce aje mtu akatae?
Hapo ndo sasa unaona, hapo ndo sasa kuna kuanga na vitu mtu lazima afuate, utaratibu lazima ifuatwe tuki ndo upate mafanikio ile kitu unataka.
Yes.
Yeah, sasa hizo ni moja kati ya hizo vitu unatakikana ufanye.
Eh.
Yeah.
We, na sasa si pesa nitakuletea nikifika.
Pesa unatuma deposit inafaa utume before ukuje. Ukikuja tutaongelelea mambo ya hiyo ya kazi baadaye. Hii ni deposit tu, kuna vitu pia lazima mimi ninunue nikungoje naye.
Ehe. Okay.
Yeah.
Sasa niulize swali lingine.
Yes.
So hii pesa yenye umesema ni ya kinyonga. Hadi kinyonga moja 700.
Yeah.
Ni kando na hiyo 3,000.
Ni kando na hiyo 3,000.
Sasa si wewe ukuje nikulipia mpaka fare ukuje huku.
Yes. Nitakuja aje mali huko na kazi yako inafaa ifanyiwe kwa shrine.
Nitaamini aje?
Sasa hapo ndo uaminifu wako sasa. Ukishatuma pesa, si wewe mwenyewe utakuja.
Ehe.
Sasa ukikuja, si utaona, alafu si utaamini.
Ehe. Unajua watu wengi kwa mtandao ni wakora.
Sasa wewe umeleta ukora ndani ya kazi, unataka ufanyiwe kazi ama unataka ufanyiwe ukora?
Ah, nishaibiwa before.
Hata mimi nishaibiwa.
Wewe unaibiwa na wewe ni daktari?
Yes. Hata Mungu mnamuibia.
Na ndio naulizaje, si tufanye aje? Si wewe wacha nikuje unisaidie ndio nikupatie hiyo pesa.
Kama huwezi tuma hiyo deposit then nini, kuna watu wengi wanataka huduma, so unaweza kata tu simu yako, ukiona ile siku unaweza pata hiyo deposit, you can call me, my number is always on.
Niulize, hii ukora mtai acha lini?
Yes.
Hii ukora ya kuibia watu mtai acha lini?
Ulikuwa unataka kusaidiwa ama ulikuwa umepiga kama CID kuhoji mtu?
Hiyo ni ukora una nini ati kinyonga moja 700. Acha acha.
Kinyonga moja, okay, we kuja na yako, kuja na kinyonga yako.
Nilikuja na yangu nitoa wapi?
Ndio maana nakwambia kama huwezi pata, unatuma pesa inatafutwa huku, we ukifika inapatikana. Kama hutaki, we kuja na yako ufanyiwe kazi.
Eh, lakini bro, ina Nairobi kusurvive ni ngumu. Ati mtu akuja na kinyonga moja ni 700.
Ulikuwa unataka ufanyiwe kazi ama matani?
Ati manyo ya kuku ya nini ya sehemu ya nyumba. Ai.
Usifanye nikufanyie kitu mbaya sana kwa simu, kwa kunipigia alafu unanitania.
Ah, bro, si hivyo.
Hii ni kazi yangu bro.
Wewe najua ni morio tu fulani umejiseti pahali.
No, no, this my work eh. Hii ndo kazi yenye inanilisha, nafanyia watu kazi. Ukiuliza kuna some people which have delivered for them.
Ah, najua ni morio fulani umejiseti tu pahali ugonge gonge watu pesa, lakini otherwise si job mbaya unafanya.
Unataka usaidiwe ama una pesa? Hebu vijana mtafute pesa, mwache tamaa.
Ah, sasa wewe utanisaidia aje?
Sawa sawa.
Wewe nikuulize, ungekuwa mtu wa hakika utaniambia aje at date 14 yenye unasema mtu nizuie mtu asikule keki, nitamzuia aje?
Unataka cheo mali yako.
Ndio naulizaje, ni sawa ati asikule?
Unataka hiyo, unataka mali yako ama unataka gani? Si mali yako, unataka mbele yake ama unataka kiti ya director mwenye kampuni?
Hapana, sijasema hivyo.
Yes. Na hiyo ndo kitu namaanisha, kama unataka kazi hiyo, cheo hiyo mbele yako, fanya venye umeambiwa. Kama hutaki pia uache. Nyinyi vijana siku hizi mko na ujinga sana.
Ndio nasema aje? Wewe si ungeambia tu hata watu wakuchangie, Wakenya wakuchangie kuliko kukuja kuweka posta kwa barabara. Na unajua by the way hata Kenya Power ndio wameiangusha chini nikaiona. Sasa
Posta ni mingi, hiyo ikiangushwa nini ingine itawekwa.
Ninasema tuma vijana wako wakuja waichukue tena wairudishe kwa posti ya stima imeangushwa na Kenya Power.
We naona uko na njaa sana, ndo inakusumbua na tamaa mingi. Hiyo ndo kitu nimekuja kugundua,
Ati niko na tamaa na njaa.
na nitakufanyia kitu mbaya sana yenye uta regret maisha yako yote.
Sasa ni nini mkora atanifanyia kubwa? Ni nini mkora atanifanyia?
We fanya hivi, kata simu yako ama niamue uamuzi wangu.
Eh. Fanya uamuzi mganga fake. Amekata simu. Wacha niwaambie wadau. Hizi vitu mnaona kwa posta watu wanaweka ati mtu atakusaidia kimapenzi, mtu atakusaidia hivi na hivi. Hakuna, ni scam. Ni scam. Sasa huyu anataka nimtumie 3,000, alafu kinyonga moja 700. Sasa kama kinyonga moja ni 700, anataka vinyonga tatu, hiyo ni 2100 plus 3K na hiyo ni deposit tu. Manze, so guys, let's meet next time. Goodbye, goodbye, goodbye my people. Let's meet next time.